Tingatinga, napatikana hapa Morogoro Store Oysterbay, ndipo napofanya shughuli zangu za usanii wangu wa uchoraji. Tingatinga ni sanaa ya ulisi kwa maana ya ilianza miaka 68 iliyopita na mwanzilishi ambaye anaitwa Saidi Edward Tingatinga. Kwa hiyo imeendelea kukua na kulisisha vizazi kwa vizazi mpaka imetukuta sisi kizazi labda cha nne niseme kutoka kulipoanzishwa. Huu ni ulisi kutoka kwa waanzilishi. Kwa hiyo kilichonisukuma ni sanaa, ni ajira. Kwa hiyo katika kutafuta kazi na ajira nimejikuta nimeangukia katika sanaa za uchoraji, kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya kuchora tangia nikiwa mdogo. Sanaa za tingatinga ni sio tu mapambo, lakini kwa sasa ni moja ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo inachangia pato la taifa katika wizara husika, katika rekodi kabisa. Hata ukienda BASATA atakwambia kwa namna gani sanaa za tingatinga zimechangia pato la taifa. Lakini ni sanaa imetoa ajira kama unavyoona hapa, tuko zaidi ya watu 100 na wote tunafanya hii kazi. Kwa hiyo imechangia kukuza ajira, lakini imechangia kuleta tija na kuleta vivutio katika mkoa na kitaifa. Sisi tumesajili COSOTA kama chama na pia tumesajili BRELA kama chama, kwa sababu hiki ni chama cha ushirika. Kwa hiyo tumelinda haki zetu hapo ndani, japo teknolojia imetuasili sana, kwa maana ya pamoja na kufanya hayo yote, bado kuna watu wanafanya hivi vitu kinyume kabisa na utaratibu, hawafuati ile misingi ya kisheria au misingi inavyohitajika. Watu wanadurufu, watu wanatengeneza vitu kwa kutumia jina ama picha bila idhini ya sisi wafanyaji wenyewe. Kwa hiyo ni imetuathiri kwa kiwango fulani, na ndio inafanya watu tunarudi nyuma, kwa sababu kama ingekuwa watu wanafuata sheria inavyosema, maanake watu tungepata haki zetu vizuri na kwa wakati. Changamoto kubwa kwa sasa ni teknolojia, kwa sababu zamani ilikuwa tunategemea mgeni ambaye tunamlenga atufuate hapa, lakini sasa kuna social media, kuna platform nyingi ambazo zinauza na zinasambaza picha. Kwa hiyo inaweza kama mimi niko Tanzania, lakini kazi yangu inatumika Marekani na sijui. Watu ambao wanahusiana na haki miliki kama COSOTA na hawa watu kama BRELA kwa ajili ya kulinda, watupe elimu zaidi kwa maana gani tunaweza kulinda hizi haki hapa ndani lakini na nje, kwa sababu tunaweza kulinda tukawa hatuoni, lakini kuna watu nje wanatumia sana na sisi hatunufaiki chochote. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kutoa elimu kwa teknolojia ambayo ipo. Kwa hiyo tupate, yani itolewe elimu ili watu wajue kwamba sisi ni watu ambao tumejiajiri na tunafanya sanaa kama kazi. Kwa hiyo wakifanya vitu tofauti na kutushirikisha, maanake wanahujumu kazi zetu. Kwa hiyo watu wakishaelewa kwamba kumbe inatakiwa tukitumia kazi za sanaa kwa wachoraji, maana yake wanatakiwa wenyewe wawe wanapata haki zao, basi watu watakuwa wamejitambua, kwa sababu sehemu zingine elimu hiyo ipo. Naona kwenye watu wa mipira huwezi kumtumia picha ya mchezaji mpira bila kumlipa, kwa sababu wanajua watakamatwa kirahisi. Kwa hiyo na sisi tunaomba kupitia nyinyi au kupitia matangazo haya, basi sanaa mkatoe elimu hiyo kwamba wasanii na wao wapo kwenye kazi zao. Kwa hiyo mkitumia kazi zao, basi inatakiwa muwalipe. Na washauri wajisajili, kwa sababu ukijisajili unatambulika na mamlaka husika, lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, unaweza kupata haki zako kirahisi. Leo hii kama inaonekana kama utaenda kutafuta haki ukiwa wenyewe wanaotoa haki hawakutambui, utachelewa. Unaweza kupata lakini ukachelewa. Kwa hiyo wasanii ni muhimu kujisajili ili kupata haki zako kirahisi. Natoa wito kwa wasanii wote kujisajili katika mamlaka zinazohusika ili kupata haki zetu kirahisi pale tunapoona kwamba kuna mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Wito wangu ni kwamba wanatakiwa kuchangamkia fursa, kwa sababu dunia imefunguliwa na tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya Royal Tour Season 2. Kwa hiyo kwa lengo la kutangaza zaidi utalii na kutangaza fursa. Na sanaa ni biashara, sanaa ni ajira. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuchangamkia fursa na kujitoa. Mabenki tunaona yamefungua, mikopo ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo watu wachangamkie fursa.
BRELA,